Mimi naitwa Paul Mwangi Gichungwa kwa YouTube, kwa Facebook, kwa whatever. Na mimi kazi yangu nakuwa MC, mimi ni mhubiri na mimi ni mwimbaji. Kile kwa Twitter, kwa Facebook ama kwa YouTube ama kwa tafuta wimbo yangu inasemanga Mungu asaidie moyo. Leo kusema mtu asaidiwe akiwa hai. Na leo siku ya leo Mungu amefunulia mambo mengine ambayo nataka kuongea hapa ya kitu kinaitwa mchanga. Mchanga. Katika kitabu cha Mwanzo chapter 2 verse 7, Mwanzo 2 aya ya 7 inasema hivi: Mungu akachukua mchanga akamuumba mtu. Mungu akachukua mchanga akamuumba mtu. Kwa hivyo mtu ni mchanga tu iliyoumbwa na Mungu, ni vumbi kama tunakanyanga hapa. Na sasa hapa nataka kuuliza mtu namna gani? Kuna malengo mengine nakuwa na watu hata wanaona vile si watu. Wewe ukiwa tajiri ni vumbi, ukiwa maskini wewe ni vumbi, ukiwa mwalimu wewe ni vumbi, ukiwa mhubiri wewe ni vumbi, ukiwa minister hata president wewe ni vumbi. Kila mtu ni vumbi. Mungu aliumba vumbi, akaweka kaumba vumbi, akaiweka pumzi ikawa mwanadamu. Kwa hivyo hayo magari kubwa ama nini zote ni vumbi. Na baada ya Mungu akaona ni vizuri achukue mtu aufanye wa kuangalia mali ya supervisor wa shamba Eden. Akaweka Adam kule, akamwambia achukue ng'ombe, mbuzi zake azipatie majina, mandege kila kitu, mamlaka ukapewa, vumbi ikapewa, angalie vitu ichunge. Vile hapa duniani tuko sisi wote. Wewe ni mchungaji wa vitu za Mungu. Hii vitu ni kukaisha tu, hakuna chako, hakuna kitu chako hapa ndugu yangu. Malingo ni ya bure bana. Wakati wako utakapo kutoka duniani, hakujalishi na mahoteli ngapi Mombasa, ama na magari mangapi, maploti mangapi, maana vumbi itarudi kwa vumbi, na vumbi ni huko chini, na manyumba ni vumbi, na mchanga ni vumbi, na wewe ni vumbi. Kwa hivyo tukiwa duniani tuheshimiane heshima ya kutosha, tuache madharau. Usinifungie kioo, hapana. Nisalimie tu hata kama ni vumbi, na uniambie habari vumbi, na mimi nikwambie habari vumbi. Tupitane kwa heshima. Maana barabara ni vumbi, magari ni vumbi, wewe ni vumbi, unakula vumbi, chote ni vumbi. Kwa hivyo ningependa kuhamisha watu tuache malingo. Ukiwa msichana usiringe, wewe ni vumbi. Ukiwa mzee usiringe, wewe ni vumbi. Ukiwa maskini, wewe ni vumbi. Ukiwa tajiri, heshima hata maskini wewe ni vumbi. Tuheshimiane, vumbi kwa wale vumbi. Kia kwa uwanja wa mpira, vumbi inakaa yote sawa sawa, wanakanyaga kila mahali, iko na unit, kwa maana vumbi ni vumbi. Kile kwa shamba zinamea vitu kwa vumbi, kwa maana vumbi ni vumbi. Ndugu zangu, kumbuka hiyo maneno katika kitabu cha Mwanzo 2 aya 7. Mungu akachukua vumbi akaumba mwanadamu. Wewe ni vumbi na mimi ni vumbi. Ambia mwenzako ukiwa analinga ama wewe jirani yako mwambie na wewe ni vumbi. May God bless you.